Inawezekana kibinadamu huwa tunakosea wakati mwingine, lakini hata kama kwa namna ambavyo mimi nataniwa, nadhihakiwa, natusiwa, hata kama ingetokea kwa bahati mbaya labda nimegusa kitu ambacho sicho, ni very unfair kufikiria kuchukua hatua kwa namna ambavyo, yani sasa hivi kwa mfano, mimi nikupe mfano mdogo. Jana tumecheza Simba na Azam, tumedraw, hawajafungwa. Hebu angalia page za washabiki wao, angalia page za wafuasi wao, zote ni Haji, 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 na dhihaka nyingine tu ni kesi za madai, ni criminal kabisa. Lakini sijapata hata kufikiria kumshtaki mtu kwa sababu ya mambo ya mpira, hata akikosea namna gani. Shakosewa sana wakati mwingine na baadhi ya viongozi wao kwa matusi ya nguoni, hata kufikiria kumshtaki mtu siwezi. Lakini majuzi tu kwenye official page yao kwenye mechi ya kwanza ya Simba na Yanga msimu huu, wamechukua logo yetu wameiweka katika kala zao. That's purely defamation. Hatukufikia hata kufikiria, hatukufikiria. Sababu unajua hizi club kwa nini zipo? Hizi clubs hazikuundwa kwa minajili yoyote, ni burudani tu ziliundwa. Ndio maana baadhi ya malengo makubwa makubwa tunayotaka sasa hivi yanakuwa changamoto nyingi, kwa sababu watu wengi hawajui msingi wa kuanzishwa clubs hizi ni burudani. Mimi kwa status yangu, kwa maarifa niliyopewa shuleni na wazazi wangu na jamii ya Watanzania, huwa kusema msore kwangu ni jambo dogo sana. Inatosha kusema kwamba mimi naweza nikasema msore, haina shida sana. Lakini kinachonikera ni ule ubinafsi ambao baadhi ya viongozi tunao.